Moshi Kilimanjaro, na ndiye mmiliki wa gari ile ambalo mtaliona. Lakini wa pili dereva anaitwa Kevin William Mpoli, miaka 39, mwalimu wa shule ya sekondari Kifaru, mwalimu. Huyu mwalimu ndiye anayeendesha gari ambalo lilikuwa linabeba hao wahamiaji haramu. Sasa muunganiko huu wa huyu afisa mstaafu, lakini huyo mwalimu wa sekondari na hawa raia wa Kenya wanaokwenda kusema wanakwenda kwenye harusi Mbeya, mnaweza kuona muunganiko huu ukoje. Kwa hiyo hapa ni biashara. Kwa hiyo tumewatia mbaroni na tunaendelea kuwahoji, na baada ya hapa tunawapeleka idara ya uhamiaji kwa uchunguzi zaidi. Tuona kwamba hapo walipopita holili kule ni halali, walipita kihalali na ni wa Kenya, ni wa Kenya wenye asili ya Somalia, au ni wana nyaraka za kugushi zenye za Kenya kwa kusingizia kwamba ni raia wa Kenya wakati ni wa Somalia. Kwa hiyo hawa wataendelea kuhojiwa na watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tuna mwendelezo wa ukamataji wa pikipiki zinazofanya uhalifu mjini. Zinaibiwa kwenye makazi ya watu, lakini zinakwenda kufanya uhalifu. Pikipiki tulikamata 5, lakini katika mwendelezo wa ukamataji tunazo aina nyingine za ziada. Nao washtakiwa wamekamatwa, wanaendelea kuhojiwa. Lakini mtaona pale kuna printer. Printer hii imevunjwa hapo eneo la mjini, ofisi ilivunjwa ya photocopy. Mshtakiwa akakimbia kimbia mikoa mbalimbali, lakini tumemnasa na anaendelea kuhojiwa na tayari amefikishwa mahakamani. Lakini sambamba na hiyo, lile tukio la kule Manzase, kule Kondoa, kuna babu aliyebaka mtoto wa miaka 14 mwanafunzi, naye pia amefikishwa mahakamani tarehe 12 mwezi huu kwa kosa la kubaka pamoja na kujaribu kuua. Kwa hiyo mnazo alikuwa amelazwa hapa Benjamin Mkapa na ameruhusiwa jana na mshtakiwa tayari amefikishwa mahakamani. Kwa hiyo wito wetu kwa wananchi wa Dodoma waendelee kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kuhusiana na taarifa wanazozitoa, kwamba taarifa wanazozitoa haziendi bure, zinafanyiwa kazi na ndio matokeo haya tunayatangaza. Huyu niliyokuwa nazungumza, huyu bwana ndio bwana mstaafu, afisa kilimo mstaafu. Huyu ndiye anayedai anaongozana nao hapa. Lakini huyu ni dereva, ni
Wanyama.
mwalimu wa shule ya sekondari Kifaru. Unaweza kuona Magana ameacha ualimu akaungana na hawa wenye uraia wa Kenya, mahusiano yako.